Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojili leo, ikiwa ni Ijumaa ya Mei 6 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Mzunguko wa 22 wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League unatarajiwa kuhitimishwa wikendi hii kwa mabingwa watetezi wa ligi hiyo Simba kupambana na maafande wa Ruvu Shooting, huku Coastal Union wanamangushi wakipambana na Polisi Tanzania, michezo hiyo ikitarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili. Michezo mingine itashuhudia Azam FC wakiwakaribisha KMC, Geita Gold dhidi ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, huku Mtibwa Sugar wakiwa nyumbani watawakaribisha Mbeya City katika dimba la Manungu. Ilhali matokeo ya hapo jana, Biashara United ililala kwa kichapo cha magoli 3-1 kutoka kwa klabu ya Dodoma Jiji, huku Mbeya Kwanza akichomoza na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison kwenye dimba la Maji Maji mkoani Ruvuma. Nyota wa tenis Mwingereza Andy Murray amejiondoa kwenye mchezo wake wa mzunguko wa tatu wa mashindano ya ATP Madrid Open kwa mwaka 2022 dhidi ya Mserbia Novak Djokovic kutokana na kuumwa. Murray mwenye umri wa miaka 34 anayekamata nafasi ya 78 kwa viwango vya ubora duniani alipaswa kucheza mchezo wake siku ya Alhamis, na waandaaji walitoa taarifa fupi kabla ya kuanza mchezo huo kwamba kwa masikitiko Andy Murray hataweza kupata nafasi ya kucheza kwenye uwanja wa Manolo Santana kwa sababu ni mgonjwa, imesema taarifa ya chapisho kutoka kwa waandaaji wa michuano hiyo bila kutaja nyota huyo anasumbuliwa na ugonjwa gani. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana lililouliza klabu ya Leicester City The Foxes ilitwaa ubingwa wa EPL msimu gani? Na jibu ni kwamba klabu ya Leicester City ilitwaa ubingwa wa EPL mnamo msimu 2015-16 chini ya mkufunzi Claudio Ranieri. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo inayouliza timu ya taifa ya Italia maarufu kama Azzurri imetwaa kombe la dunia mara ngapi? Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu hapa hapa kwenye Dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Klabu ya Rangers ya Scotland imetinga katika hatua ya fainali ya michuano ya Europa League baada ya kuondosha klabu ya RB Leipzig kwa jumla ushindi wa magoli 3-2 baada ya kuchomoza na ushindi wa magoli 3-1 kwenye mchezo wa mkondo wa pili wa hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Vijana hao wa Mdachi Giovanni van Bronckhorst watapambana na klabu ya Eintracht Frankfurt walioiondoa klabu ya West Ham United waanguka nyundo jiji la London kwa ushindi wa jumla wa magoli 3-1 baada ya usiku wa kuamkia leo kuchomoza na ushindi wa bao 1-0 na sasa kuelekea kwenye mchezo wa fainali utakaopigwa mnamo Mei 18 mjini Seville nchini Hispania. Ligi kuu ya soka nchini England inatarajiwa kuendelea tena weekend hii ambapo vita ya ubingwa wa EPL inarejea tena weekend kwa majogoo wa jiji la Merseyside, klabu ya soka ya Liverpool kupambana na Tottenham Hotspur majira ya saa 3 dakika 45 usiku siku ya Jumamosi, huku vinara wa ligi hiyo Manchester City the Citizen wao watapambana na Newcastle United the Magpies siku ya Jumapili majira ya saa 12 na dakika 45 jioni. Michezo mingine weekend hii itashuhudia Brighton and Hove Albion watawakaribisha mashetani wekundu Manchester United. Chelsea the Blues watakuwa darajani kuwakaribisha klabu ya soka ya Wolves, huku washika bunduki wa Emirates klabu ya soka ya Arsenal wao watapambana na Leeds United. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya EA Radio Fantasy League.
Jumamosi ya Mei 7, 2022 itakuwa siku mahususi kwa sababu East Africa Radio kwa kushirikiana na DStv watatoa zawadi kwa washindi wa mwezi April wa East Africa Radio Fantasy League. Mshindi wa tatu ni George Scott, mshindi wa pili ni Bashir Kipengere, mshindi wa kwanza ni Mudi J, mshindi wa tatu anastahili 100,000 na zawadi kutoka DStv Tanzania. Mshindi wa pili atapata 150,000 na zawadi nyingine kutoka DStv Tanzania. Mshindi wa kwanza ambaye ni Mudi J atapata 200,000 kingamuzi kutoka DStv Tanzania. Ndani kuna kifurushi cha DStv Power cha bure mwezi mzima pamoja na zawadi nyingine kutoka DStv. Zoezi la kuwakabidhi zawadi washindi hawa litafanyika Gwambina Lounge, zamani TTC Chang'ombe, karibu kabisa na uwanja Benjamin William Mkapa. Ni saa 1:30 usiku tutaangalia nao mechi ya Brighton Hove Albion dhidi ya Manchester United. Njooni kwa wingi tushuhudie washindi wa EA Radio Fantasy ambaye amedhaminiwa na DStv Tanzania.
Kwa leo tulikusogezeni hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.